Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Happy Monday, happy new week. Ninawatakia wiki ambayo ipo na mafanikio. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 5 Oktoba mwaka 2025, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye vile vile ni kiongozi wa chama cha DCP alifanya mazungumzo, mahojiano kupitia kwa kituo cha KTN. Akiwa pale aliweza kuyaweka mambo bayana yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, yale ambayo yanapangwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto. And remember, Riggy G is the only truthful man ambaye anazungumza yale ambayo yanafanywa na serikali. Sijasema eti kwamba hapa nje hakuna wanaume wa kusema ukweli, wapo, lakini sasa Gachagua yeye ndiye anazungumza ukweli kwa sababu yuko na secrets ya yale ambayo yanaendelezwa na serikali. Gachagua aliweza kuzungumzia issue ya waziri mmoja na kumtaja yule ambaye anahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Sote tunajua kwamba hivi majuzi kuna taarifa ambazo ziliweza kutolewa na KTN kuhusiana na shehena ya madawa ya kulevya aina ya kokaini yaliyokamatwa katika taifa la Uingereza. Sasa Gachagua ameweka mambo bayana na kusema kwamba waziri fulani ndiye aliweza kutumana madawa hayo, akayaweka kwa begi, akayatumana kama minerals. Ni nani huyo?
I have been speaking, and anything I have told Kenyans have come to pass. Anything I have said. I said about Bomas of Kenya, it has come to pass. I said about RSF, it has come to pass. I said President William Ruto has appointed drug barons into his cabinet. I have been vindicated the day before yesterday. Drugs are being smuggled through JKIA.
Who in his cabinet is in charge of that?
You have seen the photographs. The people who are smuggling drugs through the airport, you have seen their photographs with a cabinet minister. And everybody knows that cabinet minister who is a drug baron. There are two. And I asked William Ruto, he had put me in charge of fighting drugs and alcoholism. When he was appointing these two ministers, I asked him, Mr. President, where does that leave me? How do I continue with this war on drug abuse when I'll be sitting in the same cabinet with the drug barons? That expose that has happened at the airport, if William Ruto has any decorum remaining, he must sack that minister. The evidence is there. The people who are smuggling drugs through JKIA, the photographs with his minister is there. And you can see clearly that the minister is actually the one who is facilitating the peddling of the smuggling of drugs through the airport, because the drugs that have been caught, the documentation was saying that they are minerals that are going for testing. So the ministry is being used for drug trafficking because the minister has been a drug baron, and it is in public domain. Everybody knows. There is nobody in this country who doesn't know. But William Ruto has no qualm. Because of his own business interest with that minister and the deals they are doing together, he has no qualms about appointing a fellow involved in drugs to the cabinet when our children are in trouble. How does William Ruto face parents today? And he was telling parents that they are responsible for bad upbringing. When he has appointed ministers who are peddling drugs, they are sitting in his cabinet. When now there is evidence that that minister and his associates are involved in drug trafficking, how does he face parents and accuse them of bad upbringing when his minister, who is his business partner, is involved in drug peddling, cocaine, hard drugs in this country? These are some of the things, Dennis, that got me very tired. And today, in fact, I feel very relieved I'm not part of that government. I don't know how I'll be able now. This week, I would have gone to cabinet after what happened at JKIA. I don't know how I would have gone to sit in that cabinet with that minister when I was in charge of fighting drugs and alcoholism on behalf of government, and then I have to sit with the minister Who is facilitating drug trafficking in the country.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mr. Riggy G, Truthful Man, akimwaga mtama. Najua kuna wale ambao maybe hawajui waziri wa madini, waziri wa minerals and mining. Huyu mwenye Rigathi Gachagua anazungumzia ndio huyo hapo. Mumesikia mahala ambapo Gachagua akisema kwamba huyo waziri amekuwa akipigwa tu mapicha na wale ambao waliweza kupatikana wakisafirisha madawa ya kulevya. Ndio huyo waziri hapo. Huyo mwenye amevalia kanzu ni nani? Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa kwa miula miwili, Hassan Ali Joho, ndiye aliweza kupatikana, ama ndiye waziri ambaye anatumana madawa ya kulevya kutoka kwa taifa letu la Kenya, hatujui mahala ambapo anatoa, kuelekea nchi za nje, akisema kwamba ni madini yanaenda kufanyiwa testing, yani ukaguzi. Unajua, ili Kenya tuweze kusema kwamba tuko na dhahabu, tuko na gold, lazima ile gold iweze kufanyiwa ukaguzi. So huyu waziri anatumia afisi yake kama waziri kuuza madawa ya kulevya. Kwa nini? Ama kwa njia ipi? Mesikia Gachagua akieleza kwamba madawa ambayo yaliweza kupatikana yalikuwa yamefungwa kwenye begi na kisha wakaandika kwamba ni minerals. Madini ambayo yameweza kupatikana taifa letu la Kenya ambayo yanapelekwa kwenda kufanyiwa ukaguzi, kwenda kufanyiwa testing. Imagine yakapita katika uwanja wa ndege. Maybe walisema kwamba hayo madawa yakifunguliwa yaende kufanyiwa ukaguzi, maybe isionekane kwamba ni madawa ya kulevya ambayo yanauzwa. Maybe hayo madawa, hayo madini yangekuwa interfered, yangechanganywa na mchanga. So wakasema kwamba yanaenda kufanyiwa ukaguzi, kumaanisha shehena hiyo ya madawa ya kulevya haikufanyiwa ukaguzi katika uwanja wa ndege, kwa sababu ni waziri ameweza kusign na kusema kwamba inaenda kufanyiwa ukaguzi, inaenda kufanyiwa testing, na wakaandika kwamba ni minerals. Yaani waziri Hassan Ali Joho anatumia nafasi yake kama waziri kuuza madawa ya kulevya, na Rais William Ruto ametulia. Unajua hayo mambo si mimi nimesema, ni Gachagua ameweza kusema. Cha kushangaza, rais wa taifa ametulia, hajaweza kuchukua hatua yoyote. Ingekuwa Rais William Ruto analipenda taifa lake la Kenya, huyu waziri angesimamishwa kazi, uchunguzi ufanyike, na ukibainisha kwamba anauza madawa achukuliwe hatua. Akipatikana auzi madawa arudishwe kazi. Lakini cha kushangaza, Riggy G anaeleza kwamba wanafanya kazi na William Ruto, na William Ruto anataka kumtumia kama kivuli, kama shadow, ndiposa aweze kupata kura za Mombasani, akisema kwamba serikali yake ni ya jumuishi, broad based government. Imagine jina letu la Kenya linaharibiwa katika rubaa za kimataifa kwamba mizigo ambayo inatoka Kenya inashukiwa. Kwa nini? Wanauza madawa ya kulevya. Jina letu linaharibika kwa sababu ya uzembe wa rais na mawaziri. Mbona nimeweza kutaja jina la rais? Rais ameweza kuzembea kumfuta kazi huyu waziri. Alafu unasikia rais anasema kwamba oh, sijui wazazi hamuwatunzi watoto wenu vema, hamuwapei maadili mema, ndio maana wananiimbia kasongo, ndio maana wanaandamana. Ha? Sasa imagine hajaweza kutoa kipanzi kwenye jicho lake, hajaweza kutoa boriti kwenye jicho lake, ameweza kuangalia kile ambacho kiko kwa wazazi.
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Alafu unasikia kwamba serikali yake ni mzuri, serikali yake imeweza kuletea jina, imeweza kuletea Kenya jina jema. Jina gani jema kipindi ambapo jina linaharibika kwamba sisi ndio tunauza madawa ya kulevya na rais ametulia? Riggy G hawezi akadanganya? Hawezi. Hawezi. Amesema kwamba kuna mawaziri wawili ndani ya hii serikali wanauza madawa ya kulevya. Mmoja umesikia akimtaja nani? Hassan Ali Joho, yeye ndiye waziri wa madini. Wa pili, naomba na mimi muweze kuniambia huyo waziri wa pili mwenye anauza madawa ya kulevya ni nani? Hii serikali iko na sarakasi. Tukianzia pesa zinaporwa, kazi zinapeanwa kiukabila, hawajui kuongoza, ushuru wa wananchi unapotea. Ndio hii wanapeana mambo ya sijui nyota promotion, sijui mambo ya hasla. Sasa hivi ndio hao wanauzia mataifa mengine madawa ya kulevya. Where are we heading? Imagine huyu ni waziri anauza madawa ya kulevya. Sasa Ruto anafanya nini? Ruto yeye anafanya nini? Tusemezane tu kweli. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.